I know all my enemies are suffering because they know I will definitely be on the ballot in 2027.
Tumshukuru Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Huyu Kalonzo huyu unadharau huyu. Huyu. This Kalonzo Musyoka is a critical factor in what will happen in 2027.
Mtazamaji, mambo yameanza kuharibika ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Viongozi wa Kenya Kwanza wanaendelea kukoseshwa usingizi na kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, haswa baada ya familia ya Odinga na baadhi ya viongozi kutoka Nyanza Region kusema kwamba Kalonzo Musyoka ndio alikuwa rafiki wa kweli ya Raila Odinga, na kama kuna support ambayo Kalonzo Musyoka atahitaji 2027 basi watakuwa tayari kuweza kumsimamisha na kumsupport asilimia 100% kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kama kurudisha mkono, kwa sababu alisimama na Raila Amolo Odinga zaidi ya mara tatu ambapo walikuwa wanapigana na hajawahi kumwangusha Raila Amolo Odinga ama kumlet down Raila Amolo Odinga. Hii ni statement ambayo ilitolewa na Mama Ida Odinga juzi pamoja na James Orengo, na hiyo statement peke yake imeweza kucause panic katika muungano wa Kenya Kwanza, kwa sababu nilikwambia kwamba Kenya Kwanza walikuwa wanategemea kwa asilimia 100% Nyanza Region waweze kureplace zile kula ambazo walizipoteza upande wa Mlima Kenya, na walikuwa wanaamini kwamba baba akiwa wataweza kupata asilimia kama 80% ya kura za Nyanza Region na wataweza kuwa successfully ku replace zile kura ambazo watakuwa wamezipoteza Mlima Kenya. Lakini tunapozungumza sasa hivi, mtazamaji wangu, baada ya Raila Amolo Odinga kupoteza maisha yake, watu wa Nyanza Region wote wanaonekana kushift kutoka kwa broad based government na kuelekea kwa kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na ndio maana unaona mtazamaji wangu, sasa hivi tunapozungumza, viongozi wa Kenya Kwanza wanatafuta juu chini vile wataweza kuzima nyota ya Kalonzo Musyoka Nyanza Region, lakini inaonekana kwamba itakuwa ngumu kwa sababu watu wa Nyanza Region wanaona na wanajua kwamba wako na deni ya Kalonzo Musyoka ya kulipa na kwamba wanafaa kumrudishia Kalonzo Musyoka mkono vile alisimama na Raila Amolo Odinga mwaka wa 2013, 2017 na 2022. Na bado hujue kwamba Kalonzo Musyoka bado watu wa Mlima Kenya wako na deni yake kwa sababu alisimama na Kibaki kutoka 2007 hadi 2013. So sasa hivi hiyo ni jambo ambalo linamkosesha usingizi serikali ya Kenya Kwanza pamoja na viongozi wa Kenya Kwanza, kwa sababu wanajaribu kufikiria watafanya namna gani ku make sure kwamba wameweza kuleta ile narrative ya kumfanya Kalonzo Musyoka aanze kuchukiwa Nyanza Region, lakini inaonekana kwamba inashindikana. Nataka nikuoneshe viongozi wawili wa UDA ambao walitumwa Nyanza Region kuweza kuhakikisha kwamba wamemwataka Kalonzo Musyoka na kujaribu kucreate narrative ya kuweza kumchafulia jina Kalonzo Musyoka Nyanza Region, lakini uone vile mambo yalifanyika, kwa sababu wao wanazungumza, lakini watu wanawaambia Kalonzo Musyoka, ground iko na Kalonzo Musyoka, lakini wanazungumza tu. Kwanza msikize Cheruiyot pamoja na Kimani Ichung'wah.
There are people who are trying to confuse people here. They are now trying to tell us how they sacrificed for Raila. I want to tell them, speaking from Ugenya, there is a difference. You did not sacrifice for Raila, Raila sacrificed for you. Kama wewe una insist kukuwa running mate na ukipatiwa unashindwa kuleta kura ya kutosha mpaka ipitishe baba, ni wewe umesaidia baba ama baba amekusaidia? Si nyinyi mnajua 2007 sisi tulikuwa, mimi the first voter I ever voted from councillor to president was for the party of ODM. Kwa hivyo mtu asituambie as if they are more ODM than us. We are also founder members of ODM. ODM is a movement. We are part and parcel of this party also. So mtu asikae akisema ati oh sijui nani nani nani.
Baba akituacha, na Mwenyezi Mungu aweke roho lake mahali pema. Wakati mzee ametuacha, ametuacha mkiwa kwa chama cha OD, na amewaacha kama jamii, kama mmeungana, kama mnaongea sauti moja ndani ya chama cha ODM. Msikubali wale wanataka kuleta migawanyiko. Msikubali watu walete migawanyiko wakati marehemu baba wetu amepumzika. Ile heshima baba alituonyesha, akatuonyesha kufanya kazi na huyu Randere Na Opiyo na William Ruto, watu wa Ugunja tutakaa hapo, tutakaa hapo. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa heshima sana, mumeamua mtatokea wakati wa uchaguzi mdogo, ili tuonyeshe wale watu wa ukabila, wale wa migawanyiko, ya kuwa Ugunja na Nyanza yote mumeamua, muko tayari na chama ni ODM.
So mtazamaji wangu, haitakuwa rahisi sana kwa serikali ya Kenya Kwanza kuweza kumshinda Kalonzo Musyoka Nyanza Region, kwa sababu waambia kwamba sasa hivi tunaishi kwa ulimwengu ambao watu sio wajinga tena, watu wanaona kile ambacho kinaendelea, watu ni wajanja. So watu ambao wako sawa hapa wanaelewa kwamba Kalonzo Musyoka ndio alikuwa rafiki wa kweli wa Raila Amolo Odinga. 2013 akasimama na Raila Odinga wakaanguka. 2017 akasimama na Raila Odinga wakaanguka. 2022 alikuwa anasema kwamba Raila Odinga alikuwa anatakiwa kuweza kumsimamisha yeye, na akawa amesema kwamba hata nitakuwa mjinga wa mwisho duniani kama nitasimama na Raila tena mara ya tatu. Lakini the last minute akaja akabadilisha mawazo na akasema kwamba unconditionally, bila chuki ama nini, na hata kwa sababu sijachukuliwa kama running mate, lakini bado nitasimama na Raila Amolo Odinga 2022. Hiyo ni jambo ambalo sio mwanasiasa wa kawaida anaweza akafanya jambo kama hilo, kwa sababu Kalonzo Musyoka alikuwa na nafasi, angeamua angeenda kwa Ruto, angeamua angeenda kwa upinzani na angepatiwa nafasi kubwa. Lakini hakuenda kwa upinzani, alibaki pale pale na akasema kwamba nitasimama na ndugu yangu Raila Odinga mpaka dakika ya mwisho. Na unasikia viongozi wengine wanatuambia mambo mengi ambayo sisi unajua hakuna vile Kimani Ichung'wah anaweza kutuambia vile Raila Odinga alikuwa anaishi na Kalonzo Musyoka kuliko vile Mama Ida Odinga anaweza kutuambia vile Kalonzo Musyoka alikuwa anaishi na Raila Odinga, kwa sababu huyo ni mke wake Raila Odinga na mahali popote walikuwa wanaenda pamoja. Kalonzo Musyoka anajua ile mara ambayo ameweza kutembea kwa nyumbani. So mke wa Raila Odinga akishasema kwamba Kalonzo Musyoka ndio mtu alikuwa rafiki wa kweli wa Raila Odinga, tunaelewa, kwa sababu hawa kina Kimani Ichung'wah ambao unasikia wanasema hapa, hawa wamekuwa wakimwataka Raila Odinga left right center. Yaani kutoka 2022 ukiangalia vile walikuwa wamemwataka Raila Odinga. Wakati wa maandamano hata gari zake la Raila Odinga kuna wakati zilifunjwa funjwa karibu aweze kupoteza maisha yake pale. Alafu unasikia watu wanasema kwamba vile walikuwa wanampenda Raila Odinga wakati amepoteza maisha yake, lakini wakati alikuwa hai hata gari zake karibu aweze kupoteza maisha yake pale. So Mama Ida Odinga akasema ukweli wa mambo kwamba mtu pekee ambaye tunaweza tukasema ni rafiki wa Raila Odinga wa ukweli ni kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na hapo tu ndio mtazamaji wangu, hii hasira yote unaona imetokea kwa sababu wameanza kuwaona kwamba hapa kutakuwa kubaya, hapa tusipojikaza hatutatoboa, kwa sababu Kalonzo Musyoka ni mtu ambaye hana mascandals, hana mambo mengi, ni mtulifu, anaonekana anaweza stabilize tena Kenya vile ilikuwa wakati wa Kibaki, kwa sababu walikuwa pamoja. Na 2027 mtazamaji wangu, huenda wa Kenya wakaweza kumpigia kura Kalonzo Musyoka, kwa sababu nimekuambia kwamba zile jamii mbili, kama jamii ya Mlima Kenya wako na dini ya Kalonzo Musyoka kwa sababu walisimama na Kibaki na hawakumrudishia mkono, na bado kuna Nyanza region. So Kalonzo Musyoka anasimama kwa nafasi nzuri sana ya kuweza kushinda kiti cha urais mwaka wa 2027. Lakini hiyo ni maoni yangu tu, ningependa sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye bye.